Asante sana kwa yombo umesubscribe kupitia katika YouTube channel yetu. Miongoni mwa taarifa zilizotufikia mezani katika dawati letu la habari ni taarifa kuhusiana na Mheshimiwa Paul Makonda kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. So tunafahamu kwamba siku ya leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewateua viongozi mbalimbali katika serikali yake ya awamu ya sita. Viongozi hao ni wakuu wa mikoa wapya na pia amefanya tenguzi za baadhi ya wakuu wa mikoa katika serikali yake ya awamu ya sita. Nataka nikufahamisha kwamba katika teuzi ambazo zimefanyika siku ya leo kuna aliyeteuliwa ambaye pia alitenguliwa katika awamu iliyopita, namzungumzia Albert Chalamila, ambapo siku ya leo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. So tunafahamu kwamba Albert Chalamila alikuwa mmoja kati ya viongozi waliopata kuhudumu katika serikali ya awamu ya tano akiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, na baadaye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mara tu baada ya kuapishwa kutokana na kifo cha hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli alimteua kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, na hakudumu kwa muda mrefu kutokana na kashfa ya kumdhihaki Rais Samia Suluhu Hassan, na baadaye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alimuondosha katika nafasi hiyo na Albert Chalamila alibakia tu bila kuwa na kazi yoyote, ambapo siku ya leo katika teuzi zilizofanyika Albert Chalamila ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Lakini moja kati ya taarifa kubwa ambazo sasa hivi zinaongelewa ni swala zima la uteuzi ambao utakufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kumteua Paul Makonda kuwa miongoni mwa viongozi watakaopata kuhudumu katika serikali yake ya awamu ya sita. Sote tunafahamu ya kwamba Paul Makonda ni moja kati ya viongozi na vigogo kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi walioacha alama katika taifa hili la Tanzania akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. So tunafahamu kwamba katika kipindi cha uongozi wake akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda alipambana na mambo mengi ikiwemo swala zima la rushwa kwa viongozi pamoja na uingizaji pamoja na uuzaji pia wa madawa ya kulevya. Na ilifikia hatua mpaka Mheshimiwa Paul Makonda akawataja hadharani baadhi ya viongozi na vigogo wanaojihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya katika jiji la Dar es Salaam. Katika kampeni hiyo baadhi ya viongozi hao waliotajwa walikuwemo Mheshimiwa Freeman Mbowe na vigogo mbalimbali kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kutokana na ushujaa wake, Mheshimiwa Paul Makonda alionekana hadharani kwamba anafaa kuwa moja kati ya viongozi katika serikali ya Mheshimiwa hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli, na hivyo Mheshimiwa Paul Makonda hakusita kuendelea kutafuta uraji, ambapo kufikia katika uchaguzi wa mwaka 2020 aliachana na kiti cha ukuu wa mkoa na akachukua fomu ya kuwania kiti cha ubunge, ambapo Mheshimiwa Paul Makonda hakufanikiwa katika hilo. Na baadaye kutokana na mambo kujitokeza hadharani, Mheshimiwa hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli alimteua mkuu wa mkoa mwingine mpya ndani ya jiji la Dar es Salaam, na hivyo kumfanya Mheshimiwa Paul Makonda kukosa kitu chochote katika serikali yake. Mara tu baada ya kifo cha hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli, mengi yalijitokeza ikiwemo Watanzania kumtaka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumteua Mheshimiwa Paul Makonda kuwa miongoni mwa viongozi watakaopata nafasi katika serikali yake. Na sasa tunafahamu ya kwamba mara tu baada ya kifo cha hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli, Makonda hakubakia na kitu chochote kile, hivyo walimtazama kama miongoni mwa viongozi watakaopata nafasi katika serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Katika teuzi zote zilizofanyika, Mheshimiwa Paul Makonda hakubahatika kupata teuzi zozote kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na sasa tunafahamu ya kwamba Paul Makonda ni moja kati ya viongozi waliomtabiria mema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba ipo siku moja atakuja kuwa kiongozi mkubwa katika taifa hili la Tanzania, na utabiri huo tayari umeshatimia, ambapo tunaona kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu. Sote tunatamani kwamba Mheshimiwa Paul Makonda aweze kuteuliwa katika nafasi yoyote ile, ila apewe mkuu wa mkoa, na anafaa kutokana na mambo mengi ambayo aliyotuonesha akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tunatamani kumwona Mheshimiwa Paul Makonda akiteuliwa kama mkuu wa mkoa wa Mbeya, ili aende huko Mbeya aweze kumsaidia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika majukumu mbalimbali ya kiserikali. Naamini Rais Samia Suluhu Hassan anaona mbali na anaweza akamteua Mheshimiwa Paul Makonda licha ya kuwepo kwa skendo mbalimbali ambazo amekuwa akihusishwa nazo tangu akiwa katika uongozi wa hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Tunaamini pia katika uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, endapo tu kama akipewa nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, mengi anaweza akatuoneshea, kwa maana yeye anao uzoefu katika kazi hizo.
Katika utawala wake tuliweza kushuhudia mengi kama jinsi nilivyokufahamisha hapo awali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama msikivu ambaye pia anasikia maoni ya Watanzania. Tunaamini ya kwamba ataenda kufanya marekebisho na mabadiliko katika serikali yake kutokana na teuzi ambazo amekuwa akizifanya, na endapo kama pia Makonda atakuwa miongoni mwa viongozi watakaoteuliwa katika serikali yake, basi litakuwa ni jambo jema. Una nafasi sasa ya kuniachia ujumbe wako mfupi hapa chini katika upande wa comment section kuhusiana na taarifa hii ambayo nimekusogezea siku ya leo kupitia katika YouTube channel yetu.